Imeleta watu.
Shule sidhani.
Wapenzi watazamaji wa hichi kituo cha Kenyan Media, popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Wahuni ukipenda goons ambao walikuwa wametumwa na viongozi ambao wako kwa hii serikali ya Rais William Ruto kuvuruga hafla ya kanisa ambayo Rigathi Gachagua alikuwa amehudhuria upande wa Kinangop constituency, Nyandarua County, walikiona cha mtema kuni baada ya wananchi wa Nyandarua Kinangop kuamua kumlinda Rigathi Gachagua na kuwafukuza wahuni hao. Karibu ili niweze kukuchanganulia, nikupe taswira kamili ya yale ambayo yaliweza kutendeka na mbona wameamua kumtumia Rigathi Gachagua wahuni mpaka kanisani, mpenzi mtazamaji, ili kuvuruga hafla ya kanisa mahala ambapo Rigathi Gachagua anaabudu, ikizingatiwa kwamba katika taifa letu la Kenya katiba inasema kwamba kila Mkenya yuko na uhuru wa kutembea kote nchini. Asante sana Jumba Idayalinya, asante sana John Mwangi, asante sana Charles Oyaro, asante sana Mary Maungo, asante sana Irene Wanjiru, Grace Kireri pamoja na wengine kwa kahawa. Mtazamaji wangu, mumeweza kufanya wikendi yangu mtazamaji wangu kuwa ya kufana. Mumenipa machungwa, mumenipa ndimu, mumenipa hata juisi na kahawa. Asante sana, Mwenyezi Mungu awabariki. Sasa mtazamaji wangu, Rigathi Gachagua alikuwa ameelekea kanisa la Katoliki upande wa Kinangop, kanisa ambalo linaitwa Murungaru, Nyandarua County. Lakini walipokuwa kanisani, mtazamaji wangu, kuna wahuni ambao walikuwa wametumwa ili kuja kuvuruga hafla ile ya kikanisa. Mtazamaji wangu, kumbuka kwamba tangia Rigathi Gachagua alipoondolewa madarakani, wahuni wamekuwa wakitumwa sana sana kuvuruga mikutano ambayo Rigathi Gachagua wanafika. Wakiwa na lengo la kumzuia Rigathi Gachagua asije akashika kipaza sauti kuzungumza. Lakini wacha nikuambie, wananchi wa mlima wameamua kuchukua jukumu la kumlinda Rigathi Gachagua. I want you to take some seconds uweze kuona jinsi ambavyo wananchi wa Kinangop, Murungaru walivyoamua kumlinda Rigathi Gachagua. Vijana ambao walikuwa wameletwa na mabasi hadi akina mama walikuwa wameletwa na mabasi ya shule ili kuja kuharibu hafla ya kikanisa, walikiona cha mtema kuni, walifurushwa. Kindly subscribe.
Sasa hao ni goons ambao wametumwa by from elsewhere na wananchi wameamua lazima watafurushwa. The bus is there. Munaona the bus ikifurushwa. And this is what we are telling you, Murkomen. You will not manage Mount Kenya anymore.
Nimeona hadi kuna wamama wasichana hapo hivi.
Hii ya shule pia ilikuwa imeleta watu.
Shule sidhani. Shule ikileta watu sitachoma.
Hii hiyo ni nitakupatia tukimalizia. Na hii pia nimetoka kwa mzuri.
Rora bare re gore. Bara ine.
Nina imani kwamba umeweza kutazama hiyo taswira kamili. Ninaomba nikueleze hivi. Tangia DCP ya Rigathi Gachagua ilipoibuka mshindi upande wa Ol Kalou, na unajua Ol Kalou ipo kwenye kaunti ya Nyandarua, kuna viongozi wa serikali ambao wameweza kutikizika sana, wameingiwa na uoga. Kina Faith Gitau ambaye ni women rep wa kaunti ya Nyandarua. Tuko na mbunge mwenye anaitwa Kwenya kutoka Kinangop. Watu wa William Ruto wameweza kuingiwa baridi. Akina Kimani Ichung'wah, by the way, haijulikani walipoenda. Ichung'wah na Mwangi Kiunjuri tangia Rigathi Gachagua aliposhinda upande wa Ol Kalou walipotea, hawajulikani waliko. Sasa mtazamaji wangu, Baada ya DCP kushinda upande wa Ol Kalou, mtazamaji wangu, ilionyesha kwamba DCP iko na ground na serikali haitaki kukubali hilo, na viongozi wa serikali hawataki kukubali hilo kwamba DCP imeanza kuchukua ground na hawataki kabisa Rigathi Gachagua aweze kutangazwa kwamba yeye ndio kingpin wa mlima, kwa sababu wengi wao wataenda kupoteza kitu ambacho kinaitwa ushawishi na wataenda kupoteza viti vyao. Sasa UDA iko na viongozi upande wa Nyandarua na viongozi hao wa Ruto wameanza kupanic. I'm telling you the truth. Wameanza kupanic. Kwa hivyo ukiona hapa ilikuwa ni njia moja kuweza kumzuia Rigathi Gachagua asije akaongea na watu kanisani ili kuendeleza momentum ya one term. Kwa sababu hii serikali ni kana kwamba imegundua kwamba Rigathi Gachagua naye ameanza kutumia majukwaa kanisani. Gachagua kila Jumapili yuko kanisani kuweza kuongelesha waumini, kuweza kuongelesha wananchi. Sasa tangia Gachagua afutwe kazi, mtazamaji wangu, Gachagua amekuwa akitumia makanisa ambapo ndipo anakutana na watu waumini, anaongea nao na anawaeleza ni mustakabali upi mlima inapaswa kuchukua tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa hii serikali inaona kwamba wakimwacha Rigathi Gachagua aweze kuzungumza, basi mlima itaendelea kuteleza. Angalia, serikali imekuwa ikivuruga makanisa ambayo Rigathi Gachagua anahudhuria, Witima, ACK, upande wa Nyeri. Wamevuruga makanisa mengi. Sasa ni kwa nini, mtazamaji wangu, wanamshambulia Rigathi Gachagua? Number one, ni vita vya nani mfalme wa Mlima Kenya. Tunajua kwamba Rigathi Gachagua sasa hivi yeye ndio kusema mlima, lakini wale ambao wako kwa serikali wanahisi kwamba Kindiki ndiye kusema, lakini kusema ukweli, Kindiki hana usemi wowote. I even saw kuna huyu jamaa mwenye anaitwa Makarina, Mike Makarina, akilalamika kwamba Kindiki hana ushawishi, amemwachia Rigathi Gachagua nafasi, ametawala mlima.
Hata Kindiki naye ajikakamue, hakuna kukaa Goliath. Hata wewe jikakamue, ukae mtu wa kushikanisha. Lakini Kindiki, hata wewe saa ingine unikasirisha. Yule anafanya Gachagua awe na power katika Kenya ni Kindiki, kwa sababu ya kukaa weak. Mwanaume ni kukaa strong. Sisi tena angalia, kaa strong. Umepewa ofisi, wewe ndio deputy president. Kwani mlima hao wanaongea kuhusu Gachagua anawapea nini? Ile wewe hauna. Kindiki wakati aliingia kwa hiyo ofisi, hiyo ofisi ndio ilisaidia watu wa Ruto. Hiyo ofisi ya deputy president, akina Sudi wakakuwa na nguvu, akina Murkomen wakakuwa na nguvu, Gachagua akachukua watu wake wakakuwa na nguvu. Wewe Kindiki, watu wako wale wanaweza kusaidia wako na nguvu ni nani? Sasa wewe utakuwa unazunguka Kenya mzima na hauna watu ambao wana uwezo ya kukupigania. Toka bwana, toka. Acha kusema nge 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 huko msituni. Kutana na wanaume ndio utuchunge Ruto. Ruto kama Kindiki hatakuwa, hataongezea power, hatang'ang'ana na wanaume, Ruto utaendelea kuwa na shida ya kutusiwa na Gachagua, ya kutusiwa na akina Natembeya.
Kitu hichi, mtazamaji wangu, kinauma serikali sana, kwa sababu upole wa Kindiki unamfanya Rigathi Gachagua aendelee kutawala mlima. They expect that Gachagua akiendelea na mikutano yake mlima na Kindiki na yeye aendelee na mikutano yake upande wa mlima, kitu ambacho kimewakalia vigumu. Sasa timu ya Ruto inataka kuonyesha bado inadhibiti mlima kama Gachagua alivyoshinda Ol Kalou, serikali hii haikusikia vizuri, lakini vile vile timu ya Rigathi Gachagua inaonyesha kwamba mlima ni yao. Ni nani ambaye anashukiwa? Mbunge wa Kinangop Bwana Kwenya ndiye anashukiwa kwa kuleta wahuni ili kuweza kuwashambulia viongozi wa DCP kanisani.
Nikisema tu jambo moja la haraka sana, sisi tunataka kusema Kushukuru Mungu sana kwa sababu alitupatia ushindi wa Mheshimiwa Kamau. Na mimi ningetaka tu niseme kwa niaba ya viongozi wengi, kwa sababu nimeelezwa Your Excellency, wakati viongozi wengine walisikia unakuja hapa, nasikia iko viongozi wengine wakiongozwa na hapa nyumbani mheshimiwa wa hapa mbunge walikuwa wanapanga vijana wakuja kurusha mawe. Mimi ningetaka niseme hivi, Nyandarua hii ni yetu sisi wote, na hakuna mtu amekuja hapa kama mpangaji. All of us tuko nyumbani na tuko Nyandarua ambapo sisi tulizaliwa, na kila mtu ako na uhuru ya kushikilia pande yenye anataka. Hakuna haja ya kupangia mtu, kwa sababu hata sisi hatujai kupangia mtu. Mimi najua mheshimiwa ako na huzuni sana kwa sababu yeye alikuwa ameenda huko Ol Kalou, akiwa ameenda huko anasema ati ataleta ushindi, lakini Mungu akatupatia ushindi sisi. Mimi nataka nimwambie, siku ile wewe unapanga vijana, unawatoa Naivasha wakuja wapiga watu Murungaru. Watu hawa si ni watu wamekuchagua. Surely tumekupatia kura mara mbili. Utatupangia vijana kwa nini? Kama tutasema kitu yenye haupendi, si upange mkutano wako kesho. Sisi hatutakuwa hapa. Si upange mkutano wako Sunday inayokuja. Si upange mkutano wako next week. Sisi hatuko hapa Sunday, si namna hiyo. Na hata sisi hatujui amepanga mkutano wapi. Na hatujai mpangia hata siku moja. Yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Mheshimiwa Your Excellency, and I speak this with a lot of pain. Kwa sababu tulipokuwa pale Ol Kalou, siku ya kupiga kura tarehe 16 mwezi wa 7, wakati kura iliharibika wakaona kura yao haiendi vizuri. Ati baada ya kukaa chini mheshimiwa huyo mbunge anaitwa Kwenya na mheshimiwa Faith Wairimu, wakapanga vijana waende wakapige watu. Na kwa hiyo vita ambayo walipanga, watu wawili wakakufa.
Namba mbili, hii ni mbinu moja ya kuweza kumtisha Rigathi Gachagua asiendeleze kampeni za one term. Let me tell you, tangia Rigathi Gachagua aliposhinda upande wa Ol Kalou amepata nguvu mpya. And I have been telling you here, uchaguzi na ushindi wa DCP upande wa Ol Kalou ilikuwa ni momentum ya mlima ya one term. Sasa wanataka kumzuia Rigathi Gachagua asiendeleze ile momentum ya one term. Number two, hawa viongozi ambao walitumana wahuni waende kumshambulia Rigathi Gachagua kanisani walikuwa wanamzuia Rigathi Gachagua asije akatoa information yake ifikie watu wengi. Mnaelewa, Gachagua akishika kipaza sauti anaanzia hata area MP Fagia. Like yesterday I saw Rigathi Gachagua in Laikipia East, eneo bunge lake Mwangi Kiunjuri, akisema kwamba fagia Mwangi Kiunjuri.
Riggy G amefika hajafika? Mimi niko area na nimekuja kutangaza nikiwa hapa Nanyuki leo tarehe 1, safari ya kufukuza Kasongo aende nyumbani imeanza hapa Nanyuki. Harambee! Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani alisema vijana wapigwa risasi mguu? Nani ameharibu masomo ya Mwai Kibaki? Nani ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta? Nani ameharibu uchumi? Nani ameharibu kila kitu? Nani alitaka kufukuza askari ya Johnny Nanyuki? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Nimefika hapa Nanyuki, huyu msaliti wa Laikipia Mwangi Kiunjuri alikuwa anasema ati nisifike Nanyuki. Hapa ni kwake, hapa ni kwa mama yake. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri ni msaliti, si msaliti? Mimi nataka niseme leo, nimekuja hapa Laikipia tuelewane na watu wa Laikipia ya kwamba msaliti wa jamii yetu ambaye anatuuza kwa Kasongo, ambaye anahujumu Wakikuyu, ambaye amehangaisha Wakikuyu ni huyu msaliti Mwangi wa Kiunjuri, msaliti wa jamii yetu. Kiunjuri aende asiende? Kiunjuri aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Kiunjuri ni msaliti si msaliti? Huyu Mwangi Kiunjuri, nikiwa deputy president wakati ya Gen Z, alienda akamwambia Kasongo ati Wakikuyu 20,000 ati ndio walikuwa wamekuja Nairobi kupindua serikali yake. Mimi nikamuuliza Mwangi Kiunjuri, kwani hao Wakikuyu wako na alama? Uliujua ni Wakikuyu namna gani?
Alitaka Kasongo auwe wa Kikuyu. Wewe Mwangi Kiunjuri, damu ya Gen Z iko mkononi mwako. Harambee! Huyu Mwangi Kiunjuri aliuza jamii yetu kwa Kasongo, akapewa tenda ya kusupply vikingi ya stima ya shilingi bilioni 1, akauza jamii yetu bilioni 1 kwa Kasongo. Hiyo pesa Mwangi Kiunjuri umepata inatosha wewe. I am announcing today the permanent retirement of Mwangi Kiunjuri from politics here in Laikipia.
Sasa mbunge huyu Kwenya wa William Ruto aliona moto kwamba Gachagua akishika kipaza sauti aongee na wananchi atawaambia kwamba fagia Kwenya. Hiyo ndio maana walikuwa wanamzuia ujumbe wake usije ukafikia watu wengi. Na mwisho, mimi ninaona kwamba hii ni desperation move ya kutaka kujibu ushindi wa Rigathi Gachagua upande wa Ol Kalou. Gachagua alishinda upande wa Ol Kalou. Serikali hadi sasa hivi haijakubali kwamba ilishindwa. Nimeona wabunge wa UDA wakilaumiana. Gladys Shollei amekuwa akisema kwamba wabunge walikuwa na kiburi kingi, ndio maana walishindwa upande wa Ol Kalou. Lakini tukikuja seneta wa kaunti ya Kericho Aaron Cheruiyot anasema eti kwamba Rigathi Gachagua alitisha wananchi ambao walikuwa wanaenda kuchagua kiongozi wa UDA kwa kuweka nyumba zao XXX. Sasa ni nani ambaye anasema ukweli? Serikali haijakubali kushindwa, na ndio maana wanatafuta mbinu za kuweza kumhangaisha Rigathi Gachagua. Lakini unajua irony au kinyume ni kwamba wanapovuruga mikutano ya Rigathi Gachagua, Gachagua anazidi kupata huruma, sympathy kutoka kwa wananchi. What can you advise this government? May God bless you.